فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, sala ya Idi inatangulia kabla ya kuchinja au kuchinja ni baada ya sala? Aljawab: اتفق الفقهاء على أن أول وقت للذبح أو لذبح الأضحية يجب أن يكون بعد شروق الشمس آخر أو شروق الشمس يوم النحر، وهو اليوم العاشر من ذي الحجة بعد صلاة العيد. Jawabu ni kwamba maulama wanakubaliana ya kwamba wakati wa mwanzo kuchinja mnyama wa siku hiyo ya mwezi 10, siku ya udhiya au siku ya Eid al-Adha, ni wakati baada ya kuchomoza jua siku hiyo ya mwezi 10, yani siku ya Eid mwezi 10. Hiyo ndio siku ya kuchinja, na wakati wa mwanzo ni kuanzia pale limechomoza jua. Huu ndio wakati wake wa kuanza. Lakini vile vile si kwamba achinje baada ya kuchomoza jua tu, la, hapana. Baada salati Eid, limechomoza jua, kisha aswali kwanza sala ya Eid. Hiyo ndio sunna ilivyo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi imekuja ya kwamba amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hadha an nusalli thumma narji'a fananhar, kwamba hakika jambo la mwanzo tunalianza katika siku yetu hii, yani siku ya Idi, Eid al-Adha ya mfungo tatu hiyo, ni kwamba tunaswali kwanza, kisha tunarudi nyumbani tunachinja. Faman fa'ala dhalika faqad asaba sunnatana, atakayefanya hivyo basi huyo amesibu, amepatia sunna yetu. Waman dhabaha qabla an yusalli fa innama huwa lahmun ajjalahu li ahlihi laysa minan nusuki fi shay, na ambaye atachinja kabla ya kuswali basi huyo atakuwa amefanya kuandaa tu nyama ambayo ameharakiza kwa ajili ya watu wake wa nyumbani, na hiyo haiingii katika maana ya ibada kwa chochote kile. Kwa hivyo sunna ni kuchinja baada ya kuchomoza jua na baada ya kuwa tayari ameswali mtu swala ya Idi, sawa sawa ikiwa anaswali nyumbani au wanaswali katika msikiti kwa mujibu wa dharura. Swala ya Idi kawaida inaswaliwa katika viwanja, maeneo yaliokuwa ni ya wazi, au katika misikiti katika baadhi ya hali. Lakini kuna baadhi ya nchi huenda wakasalia majumbani mwao kwa mujibu wa dharura za maradhi. Kama tukasema kwamba hata kama ataswalia nyumbani kwa sababu ya dharura ya maradhi kama hayo ya kuambukiza korona katika baadhi ya nchi, hawaruhusiwi kutoka kwenda kuswali pamoja. Kwa hivyo katika hali kama hiyo waswali kwanza kisha wachinje. Wallahu ta'ala a'lam.